Yetu ya Sauti ya Mwananchi tunasaka maoni yako kuhusu kupungua kwa bei ya mafuta ya petroli. Tupate kauli za wananchi.
Baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA kutoa ripoti kuwa imepunguza bei ya bidhaa za petroli, je, wananchi wana maoni yepi?
Jina naitwa John Jero, mimi ndiye National Chairman United Boda Transport Association. Ningependa kusema ya kwamba tumepata taarifa kwamba mafuta imepunguzwa bei. Kwanza niseme kama watu wa bodaboda, tungependa kumwambia rais wetu asanti, lakini pia tumwambie bado akiingia madarakani mafuta haikuwa pale. So tunatarajia petroli ifike shilingi 150 ili watu wa bodaboda katika taifa letu la Kenya wapate kufanya biashara na wapate kupata maendeleo na wapate kujisaidia. Kwa hivyo hata kana kwamba amepunguza bei, bado hatujatosheka, bado tunasema bado bei iko juu sana.
Tunashukuru kazi njema ya Mheshimiwa Rais, manake mafuta inaendelea kupungua na bidhaa hata vyakula vinaendelea kurudi chini. Kwa hivyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anafanya tunashukuru kama wanabodaboda.
Mafuta vile inavyopungua inapoelekea chini namna ile, mambo itakuwa shwari, kwa maana mafuta inapoenda chini, kila kitu itakuwa chini. Kwa ajili sasa bei ya vitu ambavyo vilikuwa vinaenda juu zitarudi chini, vitu utanunua rahisi. Kwa ajili sasa hata ile transport ambayo tulikuwa tumeongezwa itarudi chini kwa ajili mafuta iko chini.
Kwa hii shughuli ya mafuta kushuka na 10 bob, mi sioni kama imepunguza kitu chochote. Juu hapo ndo Ruto alichukulia, so anafaa kufanya change yoyote, hapo ndo alichukulia, so inafaa kushuka by 50 hata kwa gari hakuna kitu imechange. Fare ni ile ile tu, the same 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 tu, hakuna kitu imechange.
My view ni hadi wakishukisha hadi tuseme na 50 bob and yet we are still unemployed, hadi it will add no sense. Sasa naona the government should implement how we young youths tunaweza pata kazi. Hadi wakipandisha and we have a means to get the money, hatuwezi complain.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi, wengi wao wakisema kuwa hawaoni tofauti yoyote kabla na baada ya kupunguzwa kwa bei ya bidhaa za petroli. Maureen Bosire, Look Up TV.
Naam, shukran Maureen Bosire.